Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni maamuzi. Ujumbe wa leo ni nini? Ni maamuzi gani wewe utakayoyachukua, na hayo maamuzi unatarajia nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua unaweza ukaamua na chenye umeamua kikaonekana kwamba hakina mwelekeo, lakini bado utashtukia kile ulikuwa umeamua kumbe kilikuwa na mwelekeo fulani. Wafalme wa Pili 7. Wafalme wa Pili 7. Wafalme wa Pili 7. Nataka wewe mwenyewe kuanzia leo uwe na maamuzi yako, na yale maamuzi lazima kuwe na kitu kenye umefikiria katika akili zako, ndio maamuzi yako yaweze kufanya kazi. Wafalme wa Pili 7 kuanzia mstari wa 3.
Basi walikuwapo watu wanne.
Basi walikuwapo watu wanne Wenye ukoma.
wenye ukoma. Penye lango la mji.
Kwenye lango la mji.
Wakasemezana.
Wakasemezana.
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema.
Tukisema.
Tutaingia mjini.
Tutaingia mjini.
Mjini mna njaa.
Mjini mna njaa.
Nasi tutakufa humo.
Nasi tutakufa humo.
Nasi tukikaa hapa.
Nasi tukikaa hapa.
Tutakufa vile vile.
Tutakufa vile vile.
Haya.
Ehe.
Twende tukaliendee jeshi la Washami.
Basi twende tukaliendee jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi.
Wakituhifadhi hai tutaishi.
Wakituua tutakufa tu.
Wakituua tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia hapo, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hawa watu walikuwa wamekaa kwenye lango la mji, na Biblia inatuambia walikuwa na ukoma na hakukuwa na mtu anashughulika na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaanza kusemezana, wakasema tukienda mjini tutakufa, tukikaa hapa tulipo tutakufa, lakini huko mbele kuna jeshi la Washami. Sasa ni sisi tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu, sababu kila mahali lazima tufe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watu ambao wanaishi duniani kwamba hawatakufa. Hao walijua ya kwamba kifo kiko mahali popote tunaenda, kifo kiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakasemezana, wakaweka maamuzi yao pamoja, wakaamua ya kwamba mahali tunaenda, tunaendea lile jeshi, na ile jeshi tunaliendea wanaweza wakatuhifadhi hai, na hata kama watatuua wacha tufe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hao waliamua wakasema, hatutakaa hapa na hatutaingia mjini, sisi tunaendea lile jeshi. Na katika maisha haya, katika kuomba, kuna vitu unafaa kujua, kwa sababu ya kwamba tuko duniani na tutakufa tu, na baada ya kufa kuna hukumu. Na ukishajua baada ya kufa kuna hukumu, heri tuliendee jeshi la Washami, chochote watafanya, sisi tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hawa watu kuamua, walianza mwendo. Hawakuamua na kukaa, waliamua na kuanza mwendo. Walipoanza mwendo, Kwa mapambano walianza mwendo asubuhi kabla jua halijachomoza. Sasa unasema kabla machweo ya jua, kwamba walitoka wanagiza kuliendea jeshi la Washami. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ujue katika maombi lazima kitu cha kwanza uwe na maamuzi. Katika maombi lazima uwe na msimamo. Pasipo na maombi lazima ujue kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaomba, lakini katika maombi unatarajia mafanikio tu. Mahali mafanikio yakikosa kutokea, unakuta hata wewe roho yako imeinama, ni kama maombi yako hayajafika kwa Mungu. Hawa walikuwa tayari kwa lolote, na msemo kama huu ulikuwa kwa Meshach, Shadrach na Abednego. Walisema tunajua Mungu wetu anaweza akatuokoa, na hata kama hatatuokoa. Unajua walikuwa na option, hata kama hatatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu na wao wanasema tunawaendea Washami, wakituua tutakufa tu, wakituhifadhi hai tutaishi. Kwa hiyo katika maombi lazima uwe na option zote mbili. Watu wengi wanaanza maombi na option moja. Lazima uwe na option, hata kama chenye ninaitisha hakitakuja, lazima niko tayari kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walitoka wakijua tuko tayari, kama ni kukufa tuko tayari, kama ni kupona tuko tayari, lakini lazima tuende. Unaweza kuta labda ulikuwa unatarajia kwenda kufanya huduma, na katika kufanya huduma umeomba, hakuna kitu kimetokea katika maono, lakini ile huduma lazima uende. Kwa hiyo lazima na wewe ujiwekee mambo kadhaa katika akili yako, usemezane na roho yako, ujue ya kwamba ninaenda, hata kama sitafaulu, Mungu wangu atanisaidia. Hata kama sitafaulu, Mungu wangu afanye nini? Atanisaidia. Kwa sababu gani? Mambo mengine Mungu anafanya ili kutusaidia sisi. Sababu kama Yakobo hangedungwa, Esau angemuua. Lakini sasa alipoona Yakobo anakuja anachechemea, akaona mimi na ukubwa huu wote nipigane na kiwete. Hii ni habari gani? Mimi nataka mtu ambaye amejenga misuli tupigane. Ukiangalia Daudi, Sauli alipotaka kumuua Daudi akajiweka kama zezeta. Sauli kutoka akasema, nyinyi mmenitoa kule nije niue zezeta. Hii ni tabia gani? Habari waandike kwamba mfalme aliua zezeta. Daudi akaokoka mahali pale. Sasa unaweza kuta katika maombi yetu kuna vitu vinacheleweshwa ili kutuweka mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama Daudi angesema mimi ndio mfalme mtarajiwa, angekufa. Kama Yakobo angedungwa ubavu na Mungu aanze kuchechemea, Esau angemuua. Kwa Mungu saa zingine anafanya kitu kidhara cha kudharauliwa ili yule ambaye ni shujaa asikudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeomba mara ngapi. Naweza kuta labda maendeleo huna, lakini labda hii kukosa maendeleo, kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia kwako. Kwa hiyo anangojea watu wote wa kudharau kwamba wewe umeshapoteza. Ndio sasa akija kukuinua, kila mtu atasema Mungu wa fulani amemsaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu tukiendelea na neno, Washami wao walikuwa wameshakaa kwa mji, wamechukua vyakula vya watu, wameteka nyara, wao wanakula. Hawakujua kuna kitu kitatokea, sababu walikuwa wameshaua watu wote, wakaacha watu wenye ukoma. Nyinyi kaeni hapo, nyinyi hakuna kitu mtatufanya, hamna vidole. Sasa wakadharauliwa, wakaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wangekuwa na mikono mizuri na miguu mizuri, ninaamini wangeuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana hapo? Sababu wangekuwa na mikono mizuri, wale wa mikono mizuri waliuliwa, wa miguu mizuri waliuliwa, wao na watoto wao, wakabakisha wenye ukoma. Wenye ukoma wakasemezana, tukienda mjini, mjini kuna njaa, tutakufa huko. Tukikaa hapa tulipo, hapa hatuna chochote, bado tutakufa tu. Lakini kuna option tumebakisha. Tukimkimbilia huyu Mshami, labda anaweza akatuweka hai tukaishi. Lakini hata kama ni kukufa, kila mahali ni kifo, tutakufa tu. Sasa katika wokovu unakuta saa ile tunaomba lazima tuweke kwamba na hata kama Mungu hatatenda bado sitamwacha. Na katika utumishi kuna maamuzi unaweza ukaamua yakakutesa katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tuseme kwa mfano, kuna mtu anaenda kutumika, lakini vile anaenda kutumika yeye ameweka pesa mbele, anajua mahali naenda, ninaenda nitapata kitu fulani. Kuna mwingine anaenda kutumika hata hajui ni nini kitaendelea huko mbele. Kuna mwingine anaenda kutumika, lakini akifika pale kukose kutokea vile alikuwa anatarajia, unakuta hata anaweza akamtukana Mungu. Mimi nakutumikia, angalia ninapitia haya, ninalala njaa. Lakini takana ujue kuna sababu ya Mungu kwa kila kitu kinachotendeka chini ya jua. Na sababu ya Mungu ni kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi nimeshuhudia, unaenda kufanya huduma mahali, Roho wa Mungu anakuambia hapa usikule chochote. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anakuambia hapa usikule chochote. Na kama Roho wa Mungu amekwambia hapa usikule chochote, na akili yako ilikuwa ni kwamba naenda kule watapika kuku, nyama, nini ni kule, ni maisha gani unataka? Ndio unakuta watumishi wengi wamewekewa sumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alienda na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye alienda akijua ninaenda pale watapika chai nitakunywa, watafanya, na wameshamzoea. Akija lazima atapikiwa, atakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angekuwa ameomba, Roho wa Mungu angemuonyesha hapa hata usikule. Ama angeweka vile ataweka, ukuta mtumishi ameepuka hiyo, sababu hiyo haikuwa kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile kitu itakayo ni kwamba maamuzi yetu yanafaa kuwa mazuri kwa ajili ya neno la Mungu. Nasoma ule mstari wa 5. Wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiliza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakakaa wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kakungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka turudi hapo. Washami walikuwa wameshateka nyara, wameenda. Wenye ukoma wanne wakasemezana, wakasema tutaenda. Saa ile walikuwa wanasemezana, Mungu alikuwa pale akisikia, wakasema tutaenda. Hapa sasa Mungu akaamua kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alitoka saa zile, mimi hata hiyo sauti, sababu sauti hata kama ni ya farasi, nikiwa hapa pale Eldoro siwezi sikia sauti ya farasi akikanyaga chini. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sikia gari ikipita hapo Eldoro A. Lakini Mungu alibeba ile sauti akawasikiliza Washami. Washami wakasema, angalia, ameajiri. Sasa na sisi tunapoomba, saa zile tumemwamini Mungu, anaweza akafanya kitu mpaka adui akajua ya kwamba huyu mtu kuna mahali ameenda na hapa atatuua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawakusema kwamba wanakuja Waisraeli wanakuja, ameajiri, sababu kile kinasikika si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi nasi tuking'ang'ana kuomba, kuna maadui zetu watakuwa na kishindo ambacho watakuwa wamepelekewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa umelala, Mungu ndiye akikupendelea atakuletea maono. Na yule adui sasa amelala, Mungu atampelekea kishindo, ataona anapigana na mtu mkubwa mpaka ashangae, huyu mtu mimi wanamdharau, mbona kwa maono nimemwona hivi? Ni Mungu ameamua kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapo tunaelewa? Ni Mungu ameamua kukusaidia. Sasa wale Washami wamesikia sauti kubwa ambayo si ya kawaida. Wale Washami wameona miujiza mikubwa ambayo si ya kawaida, ikabidi wakimbie waache vyakula zao. Sasa yule adui ambaye anatusumbua lazima tumuite Mungu. Mungu tukishamuita atatupa uwezo wa kumshinda yule adui. Sasa yule adui atakapokuja, utashtukia na wewe umesimama na nguvu nyingine ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono unaweza ona unapaa juu, lakini hivi nikikwambia paa juu, ruka kwanza, ruka tu kwa huo mti hapo juu, huwezi ruka. Lakini kwa maono utaona unapaa. Ni nguvu gani unatumia kupaa? Ni Mungu amekupa ile nguvu ili ushinde yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu zile roho zinakutafuta, labda kuta wewe uko juu, hao watu wanakutafuta hapa chini. Hizo ni roho. Na unakuta saa ile unatafutwa, Mungu amekusaidia katika usiku ule haujapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafanyaje? Lazima tumuendee Kristo kwa vyovyote vile, yeye peke yake Ndiye anaweza akatusaidia katika vita hivi ili atupe kishindo. Sasa tunaangusha maombi, yale maombi yawe na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sababu bila uwezo wa Roho Mtakatifu, bila uwezo wa Mungu, bila uwezo wa nguvu za Mungu, maombi yetu yanakuwa hayana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi yanafaa yawe na uwezo wa Mungu. Sasa tunaomba Mungu wetu awe ameonekana. Sasa tunaomba Mungu wetu awe ametuongoza. Sasa tunaomba kile tunaitisha Mungu tuweze kupata, na hata kama hatutapata tuwe na mwelekeo mwingine wa kutusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maombi kuna changamoto nyingi. Mimi narudia kusema, Mungu aseme mwaka huu superpower wote utakuwa ndani ni watumishi. Na mimi niwaambia sitaki kusimama mlangoni, siingii wala sitoki. Nataka ukija na kupisha unaendelea kufanya huduma. Ukija na kupisha unaendelea kufanya huduma, ili tuwe watumishi wengi, ili hii dunia kila neema ya mtu ikaweza kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie una neema. Kuna kaneema Mungu amekupa, ni wewe tu labda hujatambua. Na mimi nilikwambia kwamba mimi labda natumia kama ufunguo, na nyumba yako imesahii, umefunga mlango na kufuli, kenye kanahitajika ni kabati tu kadogo ka ufunguo, kafungue nyumba niweze kuona viti, uweze kuona makabati, uweze kuona ile stock iko kwa nyumba. Na ile stock, huu ufunguo, hata nikikupa ufunguo huwezi kula kutoka watu, hakuna kitu utanunua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi inatufanya tunakuwa na uwezo katika ulimwengu wa kiroho. Na tukiwa na uwezo katika ulimwengu wa kiroho, yule anafanya kazi ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Vile alifanya kazi kuwasikiliza Washami kishindo cha jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hii yale maamuzi utaamua, lazima ujue nimeamua hivi ili Mungu anisaidie, na hata kama hatanisaidia sitamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hata kama hatanisaidia sitamwacha, na hiyo ndio itasababisha kama ni maendeleo, hiyo itasababisha kama ni uwezo wa Mungu, ndio itasababisha kama ni uwezo wa huduma, utapata uwezo wa huduma kwa sababu umeweka Mungu mbele akatusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Washami waliona kishindo, na hicho kishindo kilisababisha wale wenye ukoma wapate vyakula, na wakapata pesa nyingi sana, wakaficha zingine, wakakula wakashiba, ndio wakaita Waisraeli, njooni mchukue vitu. Sasa mwenye ukoma hata jeshi wanashindwa, nani amepigana hao watu wakatoroka? Lakini wao walisema Mungu ametupigania. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaweza fanya chochote. Mungu anaweza fanya hata mtoto akafanya miujiza yenye wewe hata huwezi fanya. Mungu anaweza fanya hata mtu yule ambaye umedharau akafanya miujiza yule hata wewe huwezi fanya. Haleluya. Sasa kama ni kuomba, omba na uwe na option zote mbili. Chenye unaomba kama kitafanyika, shukuru Mungu. Chenye unaomba kama hakitafanyika, shukuru Mungu. Mwambie kuna kitu najua umeniandalia. Mimi ni mwanadamu, sijui chenye umeniandalia, lakini ninaamini ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu naweza waona sasa wanateseka, lakini kule kuteseka ni kwa muda mchache. Ule muda mchache ukipoteza, utafute njia ya shortcut, huko mbele kunakuwa kumeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele kunakuwa kumeharibika.
Na kama kumeharibika, unakuta maisha yako yote yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiomba lazima uwe na option zote ngapi? Mbili. Mungu ataniokoa, Mungu atanipigania, na hata kama hatanipigania bado sitamwacha. Haleluya. Hata kama hatanipigania sitamwacha. Na hiyo utakuta kwa vile maamuzi ya moyo wako yako na msimamo. Mungu anataka msimamo tu na maamuzi. Ukishaamua, kile umeamua kinaweza kusaidia ama kikakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni wakati wako wa kuamua, ni wakati wako wa kumtafuta Mungu, ni wakati wako wa kujua Mungu wangu anataka nifanye nini. Na mimi naamini ukifanya maamuzi mazuri utakuwa mtumishi mkubwa sana. Na hata kama wewe hautakuwa mtumishi, unaweza shtukia tu mtoto ameinuka, ameanza na ukuta amekuwa mtumishi. Jua ni maombi yako uliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hayako wewe labda ulikuwa unataka kutumika, Mungu akakuangalia akasema, huyu kwa vile anatamani kuwa mtumishi, wacha nichukue mtoto wake awe mtumishi. Na akachukua mtoto wako akamuingiza katika utumishi na akafanya mambo makubwa kuliko yale ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anatenda mambo makubwa. Haijalishi wewe unafikiria nini. Chenye unafikiria Mungu ni zaidi ya kile unawaza. Kile unatarajia Mungu atende, Mungu ni zaidi, anaweza kutendea kitu kikubwa kuliko hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuaminiane, lazima tumwamini Mungu, lazima tuombe, lazima tusemezane. Vile tumesemezana, jamani tufanye hivi, jamani tufanye hivi. Tukiungana kwa jambo, Mungu atakuwa ndani. Tukiungana kwa jambo litakuwa na mafanikio. Mpaka mtu akija anatamani na mimi wacha niingie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafaa kuwa na maamuzi. Maamuzi yenye tutaamua, Mungu mwenyewe atatusaidia, sababu atakuwa ameona maamuzi yetu. Haleluya. Mungu mwenyewe atatusaidia sababu atakuwa ameona maamuzi yetu. Na akishaona maamuzi yetu, utashtukia umeenda mahali, umeomba tu, hata wewe huku unatarajia jambo lifanyike, ukakuta jambo limefanyika kubwa kuliko vile unatarajia. Jua ni Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu akikusaidia kuna mambo makubwa sana. Na Mungu akikusaidia lazima utakuwa na mwelekeo mzuri. Mungu akikusaidia utaona hata nyumba ikibadilika kitu. Na hiyo nyumba ikibadilika, ni wewe utakuwa na mwelekeo kwa upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe tayari kuwa na maamuzi mazuri, tuwe tayari kumsikiliza Mungu, tuwe tayari kusikiliza maonyo, tuwe tayari kusikiliza neno la Mungu, ili tunapoishi Mungu atuangalie na atutetee kwa kila namna, sababu tutakuwa tumemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa tukiomba Mungu atakuwa hapo, sababu maamuzi yetu ni mazuri. Maamuzi tu. Na ndio maana niliwaambia ukitaka kuanza kuomba lazima ufikirie kwanza ndio uingie kwa maombi. Ukianza tu kuomba hautakuwa na kitu cha muhimu cha kuomba, sababu utatamka tu juu juu, lakini hayako kwa roho yako. Lazima usemezane na roho yako ndio useme wacha sasa nianze kuomba. Hayo maombi yatakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka maombi yawe na uwezo, na maombi yakiwa na uwezo, chenye utatamka ukiwa uko macho, saa ile utalala utatamka ukiwa umelala, sababu roho yako itakuwa iliomba, na kwa vile roho yako iliomba, hata kwa maono imeendelea kuomba.
Haleluya. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Huduma yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, maombi yangu nayaweka kwako, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, na kazi yangu naiweka kwako, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike